Yako msikilizaji, naamini kuwa hujambo. Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri itwayo Penzi la Kipofu. Mwandishi ni Mohamed Mwengo. Mimi jina langu ni Lukman Fafa. Nambari yangu ya simu ni 0777 444 733. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno lenye maandishi mekundu lililoandikwa subscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Penzi la Kipofu, na hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii. Tulipoishia, hatimaye wizara husika ilitangaza matokeo. Akiwa nyumbani alipokea taarifa hizo kwa mshtuko sana, kwani matokeo yake yaliwashangaza wengi, hata yeye mwenyewe alimshangaza. Matokeo yalikuwa ni tofauti na matarajio yake, kwani alifanikiwa kupata wani ya 9. Kiukweli Rebeka alikuwa na akili, lakini hazikuwa nyingi kiasi ya kupata 1. Labda tuseme ilikuwa ni bahati yake. Baada ya kutoka matokeo, wazazi wa Rebeka waliumiza sana akili ni jinsi gani watapata pesa za kumsomesha Rebeka, kwani hali yao ilikuwa duni na maisha yao ni ya kuungaunga. Mzee Christopher alizaliwa kwenye familia ya hali ya juu kidogo. Familia yao ilikuwa ikijiweza kiuchumi. Christopher alifanikiwa kusoma katika shule za kulipia. Tena miaka hiyo zilikuwa chache. Baada ya kuhitimu kidato cha 4, alifaulu vizuri na moja kwa moja alijiunga na chuo. Baba yake Christopher alikazania mwanawe asome kwa bidii ili tu aje kuwa mrithi wa kampuni yao. Kweli Christopher aliweka mkazo kwenye elimu na baada ya miaka 5 alihitimu chuo. Baada ya kuhitimu chuo, baba yake Christopher alimkabidhi kampuni kama alivyomwahidi. Na ukizingatia yeye pekee ndiyo aliyekuwa mtoto wa kiume katika familia yao. Baada ya kupewa kampuni hiyo, maisha yalikuwa mazuri sana. Ila Waswahili husema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Maisha yaliendelea katika jiji la Arusha. Ndipo baba yake Christopher akafungua biashara kubwa katika mkoa wa Tanga. Hapo Christopher akapewa jukumu la kwenda Tanga kusimamia biashara hiyo. Baada ya kufika Tanga, nyota ikazidi kuwaka, kwani biashara ilikwenda vyema. Baada ya mwaka mmoja, Christopher akafungua supermarket kubwa katika jiji la Tanga, barabara ya 6. Maisha yakazidi kumnyokea. Siku moja akiwa katika supermarket yake, aliingia binti mzuri, mrembo na aliyependeza sana, aliyejipamba kwa vazi la hijabu. Kiukweli Christopher alivutiwa sana na binti huyo. Alimtazama yule binti, moyo wake ukahisi kuna jambo, na akajikuta anazama kwenye fikra za mbali sana. Basi siku zikaisha. Yule binti kila baada ya muda alikuwa akipita pale supermarket na kuchukua bidhaa mbalimbali, na alipendelea zaidi kununua biskuti. Siku moja Christopher alimzungumzisha yule binti. Samahani, naitwa Christopher, sijui mwenzangu naitwa nani? Yule binti alimtazama, hakusema neno na aliondoka zake. Siku zikapita. Christopher hakukata tamaa, aliendelea kumsemesha yule binti kila alipokuwa anafika pale dukani. Siku moja ilikuwa ni ya kipekee sana. Naitwa Sumaia. Nimefurahi kulijua jina lako. Naamini leo nitalala usingizi mnono sana kwa kitendo cha kulijua jina lako. Sawa, Sumaia aliitikia. Unaishi maeneo gani? Majengo. Oh, sawa. Kama hutojali naomba tuwe marafiki wa karibu. Sumaia aliitikia. Haina shida. Maisha yakasonga bwana. Ukaribu wa mapenzi ukaanza. Ila Sumaia alikuwa na msimamo sana. Hakutaka chochote mpaka ndoa itakapofungwa. Ila kikwazo kikubwa ilikuwa ni dini. Je, itakuwaje?
Na hapa ndiyo mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Penzi la Kipofu. Usiache kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii. Jina langu naitwa Lukman Fafa. Asante kwa taimu yako.